Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Simba, ambako klabu ya Simba kuna nini tunakwenda kutizama katika klabu ya Simba ama unaweza kaita wekundu wa Msimbazi. Juzi juzi tumeona Simba wamezindua sasa mradi wao ule wa ujenzi wa uwanja, ambapo tumeona mkurugenzi mtendaji CEO Barbara Gonzalez alikutana na mainjinia na wahandisi mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kuonesha sehemu la mradi wenyewe ambao utaweza kufanyika pale Bunju jijini Dar es Salaam, na waliweza kukutana hapo na pia wameweza kupita katika sehemu kadha wa kadha na kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kuangalia sasa namna ya uwanja utakavyokuwa. Kwa hivyo itatoa fursa kwa wahandisi hao na mainjinia tuseme kwamba kuweza kutoa ramani zao, wale wataalamu wa ramani wale wanakwenda kutoa ramani kwamba uwanja uwe namna gani. Baada ya hapo moja kwa moja ramani hiyo itawasilishwa katika board of directors wa Simba ambao watakaa na kuweza kupitisha sasa mkandarasi yupi ambaye anafaa kuongoza mradi huo, yani anafaa kwenda kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo tumeona hilo, lakini pia ukiacha juzi juzi tumeona kulikuwa na kampeni hapa, kampeni ya nani zaidi kati ya Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africa ambao waliweza kuingia mkataba na Azam Pay TV ambao wao wanahusika na kuandaa kampeni hiyo kwamba nani zaidi. Kwa hivyo kulikuwa na harambee ambayo ya kuchangisha pesa. Simba wamechangisha zaidi ya milioni 101 huku Yanga wakiwa wamefikisha milioni 48. Mpaka sasa Yanga hajaweza kufika milioni 50 na Simba wao wameshafika milioni 100. Na tumeona taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii zikionyesha rekodi hizo, lakini hao pia hata wao wenyewe Yanga wamekuwa wakiposti wakionyesha namna gani ambapo wamepata namba hizo, lakini pia Simba nao wamekuwa wakiposti wakionyesha namba hizo. Ukiachana na hilo, kubwa lingine ni kwamba Simba wao walitoa taarifa rasmi kwamba hawako mbioni kumwania mchezaji ama mshambuliaji mzuri Aziz Ki ambaye pia anawaniwa na klabu ya Yanga. Kuna barua ambayo ilikuwa inasambaa mitandao ya kijamii ikionyesha kuwa Simba ametoa ofa kabambe kuhakikisha kwamba anamnasa sahihi ya Aziz Ki, lakini taarifa hizo Simba alikuja kukanusha baadaye kwamba wao hawahusiki na hicho ambacho kinaendelea, na barua hiyo ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii wao hawahusiki nayo. Kwa hiyo ni taarifa hiyo ambayo ilikuwepo katika mitandao ya kijamii. Sasa ukiachana na hili, kabla tujaenda kwenye swala zima ambalo nimetuleta hapa leo katika video hii, nikukumbushe unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo. Tupo katika mitandao ifuatayo. Kwenye Instagram tutatumia jina la realtv.online, lakini pia unaweza kutumia jina lingine la realmedia_online, pale moja kwa moja unatupata. Pale moja kwa moja unatupata. Sasa sisi baada ya hapo pia unaweza ukaenda kwenye Facebook kwa jina la Real Media, kuna grupu pale la Real Media, lakini pia kuna page Real Media. Twitter pia tunatumia kwa jina la Real Media. Basi sehemu zote hizo una moja kwa moja unaweza ukatufollow, lakini hapa pa YouTube pia unaweza ukasubscribe channel yako hii pendwa ya Real Media ili uwe unapata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe hapa na ukabonyeza alama kengele kuweka notification on, ili taarifa yote itakuwa tunakupatia basi moja kwa moja wewe utakuwa unaipata, unajulishwa moja kwa moja kwenye simu yako kupitia notification. Sasa mimi sikucheleweshe, twende kwenye moja kwa moja kwenye swala ambalo limetokeza, ambalo hili muda si mfupi tu limetokea. Taarifa rasmi ni kuwa vilabu bora 20, Simba iko ndani ya vilabu bora 20 barani Afrika. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limetoa listi ya vilabu bora katika nafasi 20 ambazo Simba imeshika nafasi. Simba kutoka Tanzania wao wameshika nafasi ya 14. Tunakwenda kuangazia ni vilabu gani hivyo ambavyo vimeshika nafasi ipi, na Simba nafasi ya 14 na wengine ni wakina nani katika vilabu hivyo. Lakini taarifa hii tumeipata kupitia kwa mwandishi wa habari nguli kabisa anaitwa Mick Junior, na yeye ndio ameweza kutuletea taarifa hizo. Kwa hiyo unaweza ukamfollow pia katika mtandao wa Instagram ukitumia jina Mickey, yani Micky_junior. Kwa hiyo unaweza ukaona pale ukamfollow naye, lakini kama labda huhitaji mambo mengi, basi sikiliza taarifa hii na mimi nitakwenda kukutajia vilabu hivi kuanzia namba 1 mpaka namba 20 ya vilabu hivi. Naanza na klabu ya kwanza ni Al Hilal. Bila shaka hujawa surprise na Al Hilal. Al Hilal namba 1, Wydad Casablanca namba 2 kutoka pale nchini Morocco, Al Hilal kutoka nchini Misri. Hawa Wydad Casablanca ndio mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika baada ya kumfunga Al Hilal bao 2-0. Namba 3 ES Setif. Hii ni Esperance Tunis, kumlazi Esperance Tunis kutoka pale nchini Tunisia. Raja Casablanca imeshika nafasi ya 4. Berkane nafasi ya 5, Mamelodi Sundowns kutoka South Africa imeshika nafasi ya 6, TP Mazembe kutoka Congo wao nafasi ya 7, Zamalek kutoka Misri wao wameshika nafasi ya 8, Pyramid kutoka Misri wameshika nafasi ya 9, Sahel Star wameshika nafasi ya 10, Orlando Pirates kutoka South Africa wao wameshika nafasi ya 11. Kumbukwe Orlando Pirates wamecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Berkane na wamepoteza mchezo huu baada ya kufunga kutoka goli 1-1 katika dakika 90, goli likirudi dakika 90 kabisa la Mamelodi Sundowns, lakini wakaenda moja kwa moja kwenye penalty na kuweza kufungwa kwa mikwaju ya penalty. Sasa tunaendelea na listi. Listi namba 12 ni Horoya. Namba 13 ni Petro de Luanda, alafu 14 wameongozana, inafuata klabu kutoka Tanzania Simba Sport Club, wao nafasi ya 14. Namba 15 ni ES Setif kutoka Tunis. 16 CL Belouizdad na kutoka Tunis. Namba 17 Jace Kabylie. Namba 18 Kaizer Chiefs, namba 19 Al Hilal. Al Hilal, hii ni kutoka pale nchini Sudani. Alafu namba 20 Al Masry kutoka pale nchini Misri. Hizi ndio taarifa ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Kwa hivyo naweza kurudia tu kwa haraka haraka listi hii. Namba 1 ni Al Hilal kutoka Egypt, namba 2 ni Wydad Casablanca kutoka Morocco, namba 3 Esperance Tunis kutoka Tunis, namba 4 ni Raja Casablanca, namba 5 Berkane, namba 6 Mamelodi Sundowns, namba 7 TP Mazembe, namba 8 Zamalek, namba 9 Pyramid, namba 10 Sahel Star, namba 11 Orlando Pirates, namba 12 Horoya, namba 13 Petro Luanda, namba 14 Simba, namba 15 ES Setif, namba 16 CL Belouizdad, 17 Kabylie, 18 Kaizer Chiefs, 19 hii ni Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, namba 20 ni Al Masry. Sasa hivi ndio viwango bora Afrika, klabu zilizoshika nafasi hizo, viwango bora Afrika. Kwa hivyo unaweza ukatuandikia comment na wewe kuwa kutagi klabu yako kama ipo hapo, na ukatuandikia comment yako kuhusiana na kile ambacho unakiona au kuhusiana na listi hii. Je, wako sahihi shirikisho la mpira barani Afrika kwa viwango hivyo? Basi unaweza ukatuandikia hapo moja kwa moja. Lakini taarifa hizi pia ziko Twitter pale, ziko Facebook, tumesha posti na Instagram. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine, na tunashukuru kwa ushirikiano wako kwa kutizama video zetu, na tukutane katika video zingine.